Kunako medani za kimichezo, karibu mtazamaji wa VOT Media, tuangazie habari kubwa usiku wa leo. Ni habari ambayo inaihusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imeibuka na ushindi mnono wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Guinea katika mchezo ambao umepigwa huko nchini ya Ivory Coast, katika jiji la Abidjan pale, ambapo timu ya taifa Tanzania wameibuka kidedea, mbali ya kwamba timu ya taifa ya Guinea walitangulia kwa kufunga bao la kwanza, lakini pia mchezaji Feisal Salum Fei Toto alikuja kasawazisha kupitia mkwaju wa shuti ambalo lilipigwa nje ya 18. Ni bao la kiufundi na ni bao zuri kweli kweli ambalo amelifunga mchezaji huyu wa Azam Football Club, ambao ni timu pia inakipiga katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Feisal baada ya kufunga goli hilo la kusawazisha, ndipo ambapo pia ndugu yake kutoka huko Zanzibari, namzungumzia Mudathir Yahya Abbas, yeye alikuja pia katia kambani bao la pili, bao ambalo limeipa ushindi timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na ambapo pia wadau mbalimbali wa soka, lakini pia viongozi wa serikali, mashabiki, pamoja na wapenda burudani pamoja na michezo, wamekuja na kupongeza kwa kile ambacho kimefanywa na vijana wa timu ya taifa Tanzania. Ukija kwenye mtandao wa Instagram, kwenye official page ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, upo ujumbe hapa kwenda kwa vijana wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Mama yetu ameandika, hongera kwa vijana wetu Taifa Stars kwa ushindi wenu dhidi ya Guinea katika hatua ya makundi kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025. Tunawaunga mkono na kuendelea kuwatakia kila la heri katika hatua hii muhimu. Huu ni ujumbe kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona hapa comment pia ya mkuu wa wilaya ya Kibaha, Nikki wa Pili, amekuja ameweka emoji za fire, then ameweka emoji za bendera ya Tanzania kuashiria kwamba anaungana na mama kuwatakia heri, lakini pia kuwapongeza vijana wetu wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Ni mchezo wa kundi H huu ambao umepigwa usiku wa leo, na Tanzania wameondoka na alama tatu muhimu, na ni mchezo wa away ambao umewakutanisha dhidi ya Guinea huko nchini Ivory Coast. Mara baada ya ushindi huu pia wadau mbalimbali pia wengine wamekuja kuwapongeza. Miongoni mwa wadau hao ni pamoja na naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, namzungumzia Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Yeye pia amepongeza kile ambacho kimefanywa na vijana wa timu ya taifa Tanzania. Lakini mbali na yeye, wadau wengine pia kama waziri wa fedha, namzungumzia Mwigulu Nchemba, yeye pia amewapongeza wachezaji wa timu ya taifa Tanzania kwa ushindi mnono ambao wameupata huko nchini Ivory Coast dhidi ya timu ya taifa ya Guinea. Sambamba na hilo pia michezo mingine ambayo imepigwa huko katika viwanja mbalimbali, lakini ikiwa inahusisha michezo ya makundi kuwania kufuzu michuano ya Afrika kwa maana ya AFCON 2025, ni pamoja na mchezo ambao umepigwa kati ya timu ya Misri pamoja na Botswana, ambapo Misri wenyewe wameibuka na ushindi wa mabao 4-0. Lakini pia mchezo mwingine ni kati ya Gabon pamoja na Central Africa Republic, na Gabon wameibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mchezo mwingine ni Algeria dhidi ya Liberia, na Algeria wametakata kwa kuwachakaza wenzao mabao 3-0. Namibia dhidi ya Kenya, Kenya wameibuka kidedea pia kwa mabao 2-1. Zimbabwe na Cameroon wao wametoka sare ya bila kufungana katika michezo pia ambayo imewakutanisha michezo ya makundi kuwania kufuzu AFCON 2025. Utakuwa unajiuliza labda haya mabao ambayo yamefungwa katika mchezo ambao umechezwa kati ya Taifa Stars dhidi ya Guinea yalifungwa katika nyakati gani? Mabao yote matatu yamefungwa kipindi cha pili, ambapo Guinea walitangulia kupata bao la kwanza ambalo lilifungwa na Bayo dakika 57, ndipo ambapo Feisal Salum Fei Toto dakika 4 baadaye alikuja kusawazisha kwa kutoa shuti zito kweli kweli na kuingia kambani na kusawazisha pale. Dakika ya 88 Mudathiri Yahaya Abbas akasema hapana shaka, hapana shida yoyote, naenda kuitakatisha timu yangu ya taifa ya Tanzania. Ndipo akaingia kambani dakika ya 88 na kuitakasa timu ya taifa ya Tanzania, TAIFA STARS, na wakaibuka kidedea na ushindi wa mabao mawili. Mpaka sasa Stars imefikisha pointi 4 baada ya mechi mbili. Inasalia nafasi ya pili kwenye kundi H, alama mbili nyuma dhidi ya vinara wao ambao ni DRC, kwa maana kwamba DR Congo, timu ambayo pia Fiston Kalala Mayele anashiriki kukipiga huko. Nini maoni yako kufuatia ushindi huu mnono ambao wameupata TAIFA STARS? Nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la VOT Media. Ama kwa hakika sisi tumechangamka. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.